Tena mtazamaji, na leo ndani ya Nukta katika Historia tutaangazia moja kwa moja kwenda kwa mara ya tatu Makuraishi kwa ami yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine bali ni Abu Talib. Na hii tukumbuke tu katika vipindi vilivyopita Makuraishi walikuwa wakimwendea ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume Muhammad kuanza kulingania watu katika dini ya Uislamu. Hivyo basi walimfata mara ya kwanza na mara ya pili, na leo hii walimfata mara ya tatu. Tutaelezea ilikuwaje. Mara ya tatu hii Makuraishi hawa walimfata Abu Talib wakiwa pamoja na kijana ambaye aliyekuwa akiitwa Umara ibn Walid, Umara mtoto wa Walid, na kisha wakamwambia, khudh hadha alfata waladan lak wa aslim ilaina ibna akhika linaqtulahu, mchukue kijana huyu ili uweze kumlea, lakini pia tunakuomba ewe Abu Talib umsalimishe huyo Muhammad kwetu sisi, umsalimishe huyo mtoto wa ndugu yako kwetu sisi ili tuweze kumuua. Baba yake ama ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Talib akawaambia, bisa ma tatlubuna, ubaya ulioje wa hilo mlitakalo. Hivi kweli mnipe mtoto wenu ili niweze kwenda kumlea, alafu mimi niwape mwanangu muweze kwenda kumuua? Baada ya kuwapa majibu yale, Makuraishi waliona haya, farajau khaibina, wakaondoka wakarejea wakiwa mikono mitupu. Na kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa bado ni mwenye kuendelea kuwalingania watu katika kuingia katika dini ya Uislamu. Na hii ndio nukta katika historia katika siku ya leo. Kutaka kufahamu ilikuwaje, je, ami yake alichoka kutokana na kero za Makuraishi kuendelea kumfuata? Ukitaka kufahamu zaidi usikose katika kipindi kijacho.